Serikali ya Gavana Guyo yazindua mikakati kabambe ya usambazaji maji safi kwa wakazi mwaka 2023 hadi mwaka 2035. Ikiwa njia mojawapo ya kuhakikisha wakazi wa Isiolo wanapata maji safi ya kutosha, serikali ya Gavana Abdi Ibrahim Guyo imezindua mikakati kabambe ya maji itakayotekelezwa kwa muda wa miaka 12, yaani kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2035. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, naibu gavana Daktari James Lowassa ametoa shukrani kwa mawaziri, maafisa wakuu na wafadhili, Catholic Relief Services CRS, Northern Rangeland Trust NRT, USAID na mashirika mengine kuchangia kuundwa kwa mikakati hiyo.
Kitu tunafanya leo ni kulaunch mipangilio kamili ya Isiolo County kuhusiana na maji kwa miaka ambayo ilianza mwaka jana mpaka 2035. Na hii mpangilio ni kuhakikisha kuwa hiyo strategy ambayo tuko na kitabu muhimu hapa ambayo haijatendeka mbeleni. Hata mgeni wetu Frank amesema kuwa iko na details nyingi sana, angeweza kupendekeza pia kaunti zingine ziweze kufanya nini, kuhakikisha kuimitate hiyo na kuweza kucopy hiyo strategy yetu. Kwa siku ya leo kama county tunashukuru wote ambao walihusika kwa kuhakikisha kuwa hii strategy imekuwa successful. Ya kwanza, County Government of Isiolo kwa uongozi ya governor, County Government of Isiolo kwa uongozi ya CC wa water pamoja na directors na chief officers wote ambao walikuwa hapo, all the partners ambao wamechangia in the preparation of this strategy paper, MCAs who were enlightened on the same and supported it, na wananchi ambaye pia walichangia pakubwa katika preparation ya hii strategy. So yangu ni kuwashukuru nyinyi nyote vile mchangia kwa maoni pia kwa fedha. So shukrani sana for all our partners for this.
Hata hivyo, mwakilishi wadi ya Bulapesa Bwana David Nyoro Waithaka amesema kwamba mikakati hiyo itawaondolea kero kwa akina mama mashinani kutembea mwendo mrefu kutafuta maji.
Sisi tunataka kushindana na other counties, hata kama tulikuwa pale nyuma nyuma kidogo, and with so many development partners wanting to assist us, si unaona tutafikia hata wale wengine. So tuendelee namna hiyo, na najua pia watu tumekaa. Kwa hivyo akina mama, hii maji, maneno ya maji ikiwa sawa sawa, hata mama wetu wataweza kutembea straight. Unajua mitungi imewavunja mgongo, si ni kweli akina mama? Ama naongea uongo? Lakini pia bwana waziri, pia hata hapa town iko na shida ya maji, so please, wakati ile nimesoma ile umeplani mpaka 2035, so hata kwa vile population pia inaongezeka hapa Isiolo, please tunaomba hata hapa town to move na hiyo pia pace, town yetu isikose maji.
Aidha, Bwana Timothy Ngure ambaye ni meneja wa maji na usafi katika shirika la Catholic Relief Services CRS ametaja jinsi mashirika walivyochangia kifedha na kimawazo kwenye mchakato mzima wa kuundwa kwa mikakati hiyo.
So on water access, we are trying to come up with the correct working environment that is working on the bill and the strategies, and that is where the water strategies come in. So in the previous phase, we developed Water Act 2020, and one of the things or recommendation was that we also do a water strategy that will define a roadmap from 2023 up to 2035.
Hayo yakijiri, Bwana Dida Fayo ambaye ni mkurugenzi katika shirika la Northern Rangeland Trust NRT amesema kwamba wataendelea kushirikiana na serikali ya kaunti katika kufanikisha ajenda ya kuhakikisha kila mkaazi anapata maji ya kutosha, huku akiongeza kusema kwamba wametumia zaidi ya shilingi milioni 100 katika miradi ya kuchimba visima na kuimarisha sekta ya kilimo katika wadi za Ngaremara, Oldonyiro na wadi ya Kina kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya, USAID kwa kushirikiana na shirika la Nawiri.
Kwamba NRT tunafanya kazi kupitia community conservancies na tunafanya kazi kusupport the water use model, the three water use planning multi-use model for livestock, for humans and even for wildlife. So tunahakikisha kwamba wanyamapori na binadamu na pia hata jamii wako na maji ya kutosha ya kutumia ya nyumbani na pia matumizi mengine. Ya pili ni kusema kwamba hata ingawa hatukuwa na nyinyi katika hii safari ya hatua kwa hatua, we are part and parcel of the bigger agenda of the county government kuhakikisha kwamba jamii zetu zote wanapata maji. Na kueleza tu kwamba Bwana Waziri, last year alone NRT invested more than 100 million shillings on water only. Na hii sio peke yetu, tunafanya kazi kwa karibu pamoja na partners wengine. Kuna Atan Water Project pale karibu na Ngaremara costing 25 million focused on agriculture. Ukienda mahali kunaitwa Tura na Rasha pale karibu na Oldonyiro, tumepatana na Nawiri na pia inakuwa funded na USAID na European Union. That's another 20 million project. Ukienda upande wa Kina, Duse Water Project na project zingine nyingi ambazo tunafanya, and we are doing it side by side in close partnership with all the partners. Na nikimalizia kusema kwamba tunashukuru sana partners wetu. Indeed, we are collaborating and cooperating to achieve the bigger goal to ensure that Isiolo County has sufficient water supply for both communities, for wildlife and even for their livestock.
Akizungumza baada ya kuzindua kisima cha maji katika eneo la Nasuroi, Bwana Frank ambaye ni afisa kutoka ubalozi wa Uswizi ametaja kujitolea na ushirikiano mwema kati ya washirika wa maendeleo, serikali na jamii kwa ujumla itaendelea kuwavutia wafadhili, huku akiwa na matumaini kwamba kila mkaazi atapata maji safi ya kunywa na kwa matumizi nyumbani.
Launch today of the first ever Isiolo County Water Strategy. This strategy is expected to guide water service delivery, but also water resource management in Isiolo County. And I'm totally thrilled that we were able, through Millennium Water Alliance, to support, fund this process of achieving this strategy. I was already impressed and moved this morning when we went to Nasuroi, where the new water facility was inaugurated. I find this so important for not only the people of Nasuroi and here, but also for me to come out of my office from time to time and see what the money that we implement with partners like the Millennium Water Alliance, what that can do. And that's what the people told us today, showed us today.
Kauli mbiu ya mikakati hiyo ya maji ni maji safi, afya bora kwa wote. Nikiripotia Waso TV, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Waso TV ya kujuza na kuburudisha.